Sauti ya mabadiliko ndani ya mkoa wa Manyara, kanda ya kaskazini. Akiwa mkoani Manyara, Mheshimiwa Edward Lowassa amehutubia mikutano mikubwa ya hadhara katika maeneo ya Matui, Kiteto mjini, Mererani na Simanjiro, ambapo swala la ardhi lilionekana kumkera na kuahidi kulishughulikia ndani ya miezi miwili tu mara baada ya kuapishwa kuwa rais wa awamu ya tano.
Ugomvi unasononesha sana sana sana, wanapigana Warangi na Wamasai, Wamasai na Wambulu, watu wale wale wa Tanzania wale wale katika nchi moja ile ile. Lakini baya zaidi wanasingizia Lowassa naye labda anataka kuwasaidia Wamasai. Huo ni uongo wa kutupwa, huo ni uongo wa na waheshimu watu wote, na mimi sio mwenda wazimu. Kama alivyosema Mheshimiwa Sumaye, jambo hili limetokea kwa sababu ya serikali kutotimiza wajibu wake. Serikali chama legelege huzaa serikali legelege. Haya ndio matokeo ya chama legelege kuzaa serikali legelege. Umeshindwa kushughulika na matatizo ya watu. Watu wanapata matatizo, wanapigana, wanauana kwa mamia. Serikali imekaa pale pale. Wamefanya kosa kubwa sana.
Lakini je, atawezaje kutatua mgogoro huu ambao umekuwa ukiathiri maisha ya watu? Mheshimiwa Edward anazungumza.
Nikiingia madarakani nitaunda tume ya maridhiano kati ya wakulima na wafugaji. Tume hii itapitia migogoro yote kuangalia nani aliumizwa, mali ya nani ilichukuliwa, ng'ombe wa nani aliuawa, nani alifanywa hivi. Halafu watachunguza yote, watapendekeza kwa serikali ni hatua gani ichukuliwe. Kama ni ya kufidia wafidiwe, kama ni ya kupewa ardhi nyingine wapewe, mambo yote yaende kwa salama.
Bwana Paul Ole Ngoisoro ni kiongozi wa kimila wa kabila la Kimasai mjini Kiteto.
Jambo la kwanza, kwa maeneo yetu haya maji yake ni maji ya chumvi, hatuwezi kuyanywa. Tunakwenda kuchukua maji Dodoma kwa magari, ndio yanakuja kutuhudumia hapa.
Kwa mujibu wa ratiba, mgombea nafasi ya urais Mheshimiwa Edward Lowassa kesho atalindima katika viunga mbalimbali katika jimbo la Hai mkoani Kilimanjaro. Kutoka hapa Kiteto mkoani Manyara, Spencer Lamek, ITV.